Kusitisha matumizi ya NHIF, hali iliyowalazimu wagonjwa kulipa pesa taslimu. Mwanahabari wetu Chichi Josephine kutoka kaunti ya Nakuru sasa yuajiunga nasi kwa njia moja kwa moja atujuze mahangaiko ya wagonjwa hao.
Naam, shukran sana Ruga, na ni kweli kama ulivyosema, siku moja baada ya kurasimishwa kwa mpango wa huduma ya afya ya SHA hapo jana, wale ambao ni wahudumu wa huduma ama wale ambao ni wagonjwa wanaohitaji huduma za kuweza kusafishwa damu wamefika katika kaunti hii ya Nakuru ili kuweza kulalamikia mpango huo, wakisema kwamba ni mpango ambao haujaweza kuwahusisha. Na hivyo basi niko nao hapa, iwapo nitakuwa nikizungumza nao wanieleze baadhi ya madhila ambayo wanapitia, na hususan ikieleweka kwamba mpango wa SHA ushaanza kufanya kazi rasmi. Hivyo basi niruhusu tu niweze kuzungumza nao wanieleze baadhi ya madhila wanayopitia na labda iwapo wanahisi kana kwamba serikali ya taifa la Kenya imeweza kuwatekeleza kwa namna moja ama nyingine. Labda ututangulize kwa jina, na ninaelewa wewe ni mgonjwa ambao unahitaji huduma ya kusafishwa damu. Tunapoona hapo jana kurasimishwa kwa SHA kuliweza kutangulia, labda mnahisi vipi, mmehusishwa kwenye mpango wa SHA?
Asante sana. Majina naitwa Anthony Njuguna Njui. Nimekuwa na ugonjwa wa figo kwa miaka 3 sasa imepita. Nimekuwa nikioshwa damu kila wiki mara mbili, lakini sasa kuanzia jana tumekuwa na shida sababu ya huu mpito ambaye tuko nayo wa SHA. Nimejaribu ku access treatment kuanzia jana, naambiwa haiwezekani unless niwe na shilingi 9,500. Hizo pesa ndizo sina. Leo nikaamkia hapo pia kwenda kutafuta matibabu, nikaambiwa haitawezekana mpaka niwe na shilingi 9,500. Hizo pesa sina. Nikaenda kule medical kwa PGH nikauliza kama itawezekana, nikaambiwa haitawezekana manake NHIF haifanya kazi. Wakaniambia hawajapata the way forward from the government. So ombi letu kwa serikali ni moja, watusaidie na watuokoe. Watu wale wanafanya dialysis, usipofanya siku ya kwanza inakuwa shida kubwa sana, sababu hujui hatima yako iko namna gani the next minute. So tunauliza serikali iingilie na ingilie kwa haraka, wasingoje ati wapeane the way forward kesho, wapeane leo ili tutibiwe kuanzia leo, sababu jana watu hawakutibiwa, leo watu hawakutibiwa. Sasa tuna shida kubwa.
Mnapojaribu labda kujisajili kwenye SHA, baadhi ya masuala ambayo mnapatana nayo ama shida ambazo mnakumbana nazo ni kama zipi?
Mimi mwenyewe nimejaribu kuanzia Saturday kujiregister na SHA, sijafaulu. Inakataa, inaambia sijafaulu, ningoje nijaribu tena. Nimejaribu tena leo asubuhi, nimejaribu, sijafaulu. Na NHIF nimelipa mpaka February next year, so tunashindwa tutafanya nini?
Kwa hivyo kama wagonjwa mnahisi kana kwamba serikali ya taifa la Kenya limewatekeleza ama vipi?
Tunahisi hivyo, tunaona ya kwamba imetutekeleza, manake kama wangekuwa na mpango maalum wangekuwa wamejipanga na waone vile watu wa dialysis na magonjwa mengine hatuteseki. Wangekuwa wamepanga wajue ikifikia tarehe 1 watatushughulikia namna gani. So sisi tunahisi ya kwamba ni kama tumetengwa na serikali, ni kama imetutekeleza. Tunahisi hivyo.
Na labda baadhi ya masuala ambayo labda SHA ishaanza, mtahitaji kipi kingine serikali ifanye kuwahusisha nyinyi kama wagonjwa ambao mnahitaji dialysis?
Tungeuliza jambo kama hili likipatikana, kama hili la mpito, ni vizuri watuhusishe ili hata wakati tuwaeleze hisia zetu kwa mpango kama huu, lakini kwa sasa tuko nje kabisa.
Ni mara ngapi unahitajika kwenda kwenye dialysis ama kusafishwa damu?
Kama vile nimesema, nastahili kusafishwa damu kila wiki mara mbili. Sasa nilikuwa nimeenda jana, haikupatikana. Nimeenda leo, haikupatikana.
Naam, shukrani sana kwa kauli zako. Labda nizungumze na mamangu hapa, nieleze kauli yako kuhusiana na mpango mzima wa SHA na labda baadhi ya madhila ambayo mnapitia kama wagonjwa wa figo, mnahisi ni vipi?
Kwa majina naitwa Ruth Mora kutoka Elburgon. Mimi ni msichana wangu mgonjwa, msichana wa 18 years na ni candidate wa form 4. Sasa hii maneno ya SHA kuanzia juzi najaribu, tuliambiwa tusijui tu penye tunaendaga, wakatuambia mjaribu mregister. Tuna register, sijui ikifika pahali inatuambia iwezi. Hata kituambia maneno sijui WW, mimi hata sielewi maneno ya WW, sielewi. Sasa tumekuwa tu giza, nimeenda sasa nikajifanya wacha tu niende nione kama tumekuta hospitali hakuna nini.
Na labda mngehitaji nini ifanyike kwa mpango huu wa SHA?
Hii mpango wa SHA tunataka kama wangejaribu kabisa juu ugonjwa wa dialysis Venye juu tunataka kusomeshwa hii dialysis, hiyo mashini ni kuchunga, inachungaga uchafu. Sasa kama hiyo uchafu haitoki, by the way, kama msichana wangu hakojoi. Sasa mimi nashindwa kuanzia juu ya mwisho alikuwa leo ni Wednesday, alikuwa Jumamosi, mpaka saa hizi hiyo ugonjwa, hiyo makojo bado iko kwa mwili. Sasa sijui nitafanyaje, juu hata yeye hawezi hata kuamka penye yako, eh? Shida ya transport, mimi nimeambia 9,000 mia nini, hata nikamwambia hata kama mngenitisha 2,000 sina.
Kwa hivyo unahisi iko na gharama kubwa sana?
Hiyo 9,500 ni gharama kubwa kabisa kabisa, mara mbili kwa wiki surely ni gharama kubwa.
Naam, shukran sana. Labda babangu, nieleze kauli yako kuhusiana na swala hili na hususan kuhusiana na mpango wa SHA.
Naitwa David Maguta Gichuki. Mimi na dialyze hapa Nakuru in one of the facilities hapa Nakuru private, kwa sababu tulijaribu kuingia medical ambayo ndio public facility, lakini kukashindikana. Wanasema watu ni wengi, mashini ni kidogo na hawezi kutuchukua wote, tuko wengi sana. Sasa ikabidi tuende private, only to be shocked yesterday kwenda kwa hizi facilities wamefunga. Wanasema kama utafanywa uende na cash 9500. Sisi changamoto tulio nayo ni ya kwamba sisi tulikuwa tukifanya kazi, lakini tangu tugonjeke, I got sick 3 years ago. Hakuna employer atakukubalia ukose kazi masaa 8 in a week because we dialyze 4 hours a week, 4 hours per session, 8 hours per week, kwa sababu ni mara mbili. Who will allow you to work ukiwa katika hiyo hali? So we survive on handouts. Tuna survive na relatives, friends, hivyo. Sasa tunauliza serikali, kama tunaitishwa pesa kama hii, wanataka tuende wapi? What do we do? Ama wamedeclare death sentence on dialysis patients. Yeah.
Na labda baadhi ya masuala ambayo pia mliweza kusema ni kwamba pia hamjaweza kuhusishwa kwenye mpango huo wa SHA. Labda kuhusiana na kuhamasishwa kama umma, je, mliweza kuhamasishwa?
Hatujawahi hamasishwa, maoni yetu hatujawahi ulizwa. Wanasemaga public participation, sijawahi ona. Sasa sijui tunaelekezwa wapi.
Kwa hivyo unahisi ni mpango ambao nyinyi kama wagonjwa mnatelekezwa kwa namna moja ama nyingine?
Tunatelekezwa kabisa, na tungeomba serikali ingilie kati na ifanye lililo la manufaa, watusaidie.
Shukran sana kwa kauli yako na samahani kwa hilo. Hivyo basi, Ruga, elewa kwamba ni madhila ambayo wanapitia wagonjwa wanaohitaji huduma za kuweza kusafishwa damu na hususan kutoka kaunti hii ya Nakuru. Naeleza kuhusiana na kile ambacho kiliweza kufanyika jana. Hapo tuliweza kuona huduma ya SHA ama mpango mzima wa SHA uliweza kurasimishwa hapo jana, na hivyo basi wanasema ni mpango ambao haujaweza kuwahusisha wao wakiwa kama wagonjwa ambao wanahitaji huduma hizi muhimu, na hivyo basi wanahitaji serikali ikaweza kuingilia kati na kujua vile ambavyo wagonjwa kama hao labda wataweza kufaidika na hususan ndani ya mpango huu wa huduma ya afya ya SHA. Kutoka kwangu sina la ziada. Ruga, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, asante sana Chichi Josephine kutoka upande wa Nakuru. Mbali na hayo, mtazamaji, waziri wa fedha John Mbadi amesema serikali inatia juhudi kwa